Kuhusiana na bao matata la Benson Omalla. Bedhe hili goli, Sheila, hebu cheza hii goli. Na si kama tunaweza pause hapo hivyo kwa hiyo goli jamaa akiingia hivi. Hiyo bao ilikuwa offside ama ilikuwa referee ama assistant referee hakuona ama referee mwenyewe hakuona? Je, ni madefender walifanya uzembe, ni referee, waamuzi wa pembeni walifanya hayo yote ya kuingia ama namna? Maanake inakuwa inazungumzwa kama unaona kwenye runinga yako hiyo bao ya Omalla hapo. Si kama unaweza pause hapo hivyo Sheila. Mali anaingia hivi, tupause tuongelee bao, atakwambia alafu nitakwambia anaona pause. Hiyo bao akienda kufunga, hiyo tackle. Je, hiyo bao ni offside ama ni goli? Amefanya kama Chicharito ama ni nini? Xavi Hernandez akiwa Manchester United, akiwa Real Madrid, jamaa wa Mexico, huyu ni Xavi Hernandez. Hiyo bao ya Tusker dhidi ya Gor Mahia ambao Benson Omalla alifunga, je, ni offside ama ni utepetevu wa waamuzi ama marefari kuna mahali walilala? Baadhi ambayo ni gumzo ambayo ilikuwa ikiendelea. Wewe kauli yako ni gani kama swala ambalo tumekuuliza, kauli yako kama mtazamaji, hiyo bao ya Benson Omalla ilikuwa offside ama ilikuwa utepetevu wa marefari hapa nchini? Sema nasi kupitia mtandao wa kijamii, manake ukiangalia vizuri kwa sasa Gor Mahia bila shaka wanafanya vizuri kwenye ligi kuu, wako nambari ya pili na alama 15. Kumbuka kwamba Posta Rangers walipoteza mechi yao ya kwanza, lakini kocha mkuu wa Posta Rangers anaimani kwamba watabaki papo hapo. Tusalie tu na ukiangalia squad ya Gor Mahia by the way iko intact, ni squad ambayo haijauza sana na haijanunua sana. So coach McKinstry anafanya vizuri kwenye kikosi cha Gor Mahia. Walishinda mechi ya AFC Leopards kabla ya kwenda mechi ya Tusker. Hivyo basi McKinstry anafanya kazi kuntu kabisa ndani ya Gor.